Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Wawe na uzazi katika kila anachokifanya. Maana ya matunda maana yake ni kujizalisha. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ndio maana Yesu alitoa mfano ule wa talanta, akawaambia ufalme wa Mungu umefanana na mtu alikuwa anafanya biashara, akawapa watu watatu, kila mtu kulingana na uwezo wake. Mmoja alimpa talanta 2, mwingine alimpa talanta 4, na mwingine alimpa 1. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Na kila mmoja akawa anatarajia baada ya muda fulani kuwe na matokeo fulani, baada ya wakati fulani kuwe kuna ongezeko fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na unakumbuka huu mfano haukulenga tu biashara, ila ulikuwa unalenga namna ufalme wa Mungu unavyotenda.
Haleluya.
Kwa Biblia inasema yule bwana akasafiri, baada ya siku nyingi akarudi, akakuta ya kwamba yule ambaye alikuwa na 2 ameongeza zimekuwa 2, zimekuwa 4. Yule alikuwa na 4 ameongeza zimekuwa 8. Yule ambaye alikuwa na 1 hakuongeza kitu. Na Biblia inatuonyesha kwamba bwana wake hakufanyaje? Hakumfurahia. Hebu sema hakumfurahia.
Hakumfurahia.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hakufurahishwa na kile kitu, ya kwamba huyu mtu amebaki vile alivyokuwa baada ya muda huu wote. Hebu sema Mungu hafurahishwi mimi kubaki pale pale siku zote.
Mungu hafurahishwi mimi kubaki pale pale siku zote.
Anatarajia niongezeke.
Anatarajia niongezeke.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Niwe na matokeo.
Niwe na matokeo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Ndio maana katika kitabu cha waraka wa 3 wa Yohana sura ile ya 3 mstari ule wa 2, waraka wa 3 wa Yohana, waraka wa 3 wa Yohana, waraka wa 3 wa Yohana sura ile ya kwanza mstari ule wa 2, neno la Mungu linasema, mpenzi naomba.
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema mpenzi naomba ufanikiwe katika nini?
Mambo yote.
Hebu sema katika mambo yote.
Katika mambo yote
Mwambie jirani yako unapaswa ufanikiwe katika mambo yote.
unapaswa ufanikiwe katika mambo yote.
Na unajua neno kufanikiwa hapo ni neno lile lile ambalo linamaanisha uzazi. Anasema naomba uwe na uzazi. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na matunda katika mambo yote.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema nakuwa na afya yako kama vile nini? Roho yako ifanikiwavyo. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Waraka wa Yohana sura ile ya 15 mstari wa kwanza na wa pili. Yohana sura ile ya 15 mstari wa kwanza na wa pili. Yohana Mtakatifu sura ile ya 15 mstari ule wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu inasema mimi ndimi.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa.
Amen. Naomba tusome wote, kuna wengine naona hawajafika. Hakikisha unasoma. Bwana Yesu asifiwe. Na kama una Biblia angalia kwa jirani yako, lakini hakikisha maandiko ndivyo yalivyo.
Haleluya.
Anasema mimi ndimi mzabibu.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa Yesu Kristo anaonyesha kitu cha ajabu hapo. Anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli. Hapo anasema na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi, hebu sema kila tawi.
Kila tawi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa anaongelea kila tawi lisilozaa.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Huliondoa. Anasema na kila tawi linalozaa hulisafisha ili lizidi kuzaa.
Zaa.
Hebu sema hulisafisha ili lizidi kuzaa.
Hulisafisha ili lizidi kuzaa.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Maana unaona ya kwamba Mungu yuko concerned sana na matokeo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Yuko concerned sana ya kwamba kufanikiwa kwa jambo ambalo analitaka. Kwa anasema hata kama unazaa matunda hatosheki na hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anataka uzae zaidi. Hebu sema nizae zaidi.
Nizae zaidi.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ndio maana katika Kristo Yesu tuna ukuaji wa mwendelezo. Kwa anasema hata kama unazaa Bado Mungu anataka zaidi. Hebu sema Mungu anataka zaidi.
Mungu anataka zaidi.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa anasema kila tawi lizaalo hulisafisha. Kuna watu huwa wanaridhika na matokeo walionayo, huwa wanaridhika na matunda walionayo, lakini Mungu hajaridhika bado. Hebu sema Mungu hajaridhika bado na mimi.
Mungu hajaridhika bado na mimi.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ndio maana anasema kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa sana. Alafu anasema lisilozaa ulifanyeje?
Uliondoa.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema huliondoa. Hebu sema huliondoa. Maana yake Mungu hafurahishwi na utasa.
Uliondoa.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mungu hafurahishwi na mikwamo, hafurahishwi na kudumaa kwa aina yoyote ile. Ndio maana anasema kila tawi lisilozaa uliondoa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo tunaongelea kuhusu kuwa na uzazi, tunaongelea kuhusu kuzaa, tunaongelea kuhusu kuwa na matunda. Na nimekueleza ya kwamba ni mapenzi ya Mungu, ni kusudi la Mungu ya kwamba wewe ufanikiwe, ya kwamba wewe uwe na matunda, uwe na matokeo yale ambayo ameyatarajia katika kila eneo la maisha yako. Hebu sema katika kila eneo la maisha yangu.
Katika kila eneo la maisha yangu.
Kwa nini anataka hivi? Yohana 15, tushuke mstari huo wa 8 hapo. Yohana 15 mstari ule wa 8. Yohana 15 mstari ule wa 8. Biblia inasema hivyo.
Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unanisikia mtu wa Mungu?
Haleluya.
Neno la Mungu linasema hivyo ufanyeje?
Hutukuzwa Baba yangu.
Wengine hawajasoma hapo. Anasema hivyo hufanyeje?
Hutukuzwa Baba yangu.
Hebu sema Baba anatukuzwa na mimi kuzaa matunda.
Baba anatukuzwa na mimi kuzaa matunda.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema hivyo hutukuzwa Baba. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema kwa vile mzaavyo. Hapana. Anasema kwa vile mzaavyo
Sana.
Niko na wanafunzi kweli hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema kwa vile tuzaavyo tu. Anasema kwa vile tuzaavyo sana. Hebu sema kwa vile nizaavyo sana.
Kwa vile nizaavyo sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema napaswa kuwa na matunda mengi ya kutosha.
Napaswa kuwa na matunda mengi ya kutosha.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa vile tuzaavyo sana, yeye ndiye anatukuzwa. Ni ajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ni ajabu kweli. Yesu wakati anaelezea zaidi, ukisoma hiyo sura, anasema Baba, mimi nimekutukuza duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuimaliza ile kazi ulionipa kuifanya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Maana yake alijua namna ya kumtukuza Mungu ni kwa kufanya yale ambayo anatakiwa kufanya.
Haleluya.
Sema ninamtukuza Mungu ninapofanya yale ninayopasa kufanya.
Ninamtukuza Mungu ninapofanya yale ninayopaswa kufanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sikiliza, unaweza ukawa unaimba ninakutukuza Baba, ninakutukuza, lakini kama hauna matokeo, hiyo sifa haiendi popote. Unanisikiliza vizuri?
Haleluya.
Kama hauna matunda, Bwana Yesu asifiwe, Baba hafurahishwi na hicho kitu. Anasema nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu.
Maana ya kuwa wanafunzi, maana yake tunajifunza kwa Yesu. Kwa kama vile ambavyo Yesu alikuwa na matunda, kama vile ambavyo Yesu alikuwa na matokeo, kama vile ambavyo Yesu alizaa sana, vivyo hivyo na mimi inanipasa. Hebu sema vivyo hivyo na mimi inanipasa kuzaa sana.
Vivyo hivyo na mimi inanipasa kuzaa sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya, haleluya. Kuna mtu ananisikiliza vizuri hapa? Sasa tunataka tuangalie jinsi gani ya kuweza kuzaa matunda. Ni namna gani ninaweza nikajipanga ili nizae matunda, kwa sababu hayatatokea tu kwa sababu niko ndani ya Kristo. Unanisikia vizuri eh? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Namna gani ninavyoweza kumzalia Mungu matunda? Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Na njia pekee ya kwanza na kubwa kuliko zote ni kuunganishwa na chanzo changu. Andika kuunganishwa na chanzo changu. Njia pekee ya mimi kuzaa matunda ni kwa kuunganishwa na chanzo changu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Unalisikia vizuri mtu wa Mungu?
Haleluya.
Kuunganishwa na chanzo chako. Kila kitu kina chanzo, na wakati wowote ule ambapo kinaendelea kuwa kimeunganishwa na chanzo chake, kina uhakika wa uendelevu wa kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema ninapaswa kuunganishwa mara zote na chanzo changu.
Paswa kuunganisha mara zote na chanzo changu.
Unaelewa chanzo chako ni nini? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Neno la Mungu. Hebu sema neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Sema tena neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Biblia inasema katika kile kitabu cha Wakolosai ya kwamba kwa njia yake yeye, Bwana Yesu asifiwe, kwa kusudi lake yeye vitu vyote vilifanyaje?
Haleluya.
Viliumbwa. Alafu anasema kwa njia yake na kwa ajili yake.
Yake.
Sema niliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
Niliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
Kwa njia yake ipi? Kwa neno. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yohana 1 mstari wa kwanza anasema hapo mwanzo kulikuwako na nini?
Neno.
Neno. Hebu sema hapo mwanzo kulikuwa na neno.
Hapo mwanzo kulikuwa na neno.
Naye neno alikuwa kwa Mungu.
Naye neno alikuwa kwa Mungu.
Naye neno alikuwa Mungu.
Naye neno alikuwa Mungu.
Alafu mstari wa pili anaelezea, anasema vyote vilifanyika kwa yeye huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kile kilichofanyika.
Hakikufanyika chochote kile.
Maana yake mimi nimetoka kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Haleluya.
Nimeumbwa kwa neno la Mungu. Na ndio maana Biblia inasema kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye nini?
Haribika. Uzima
Uzima lidumulo hata milele.
milele.
Unanisikia vizuri mtu wa Mungu?
Haleluya.
Kwa lazima niunganike na chanzo changu, kwa sababu wakati wote nimeondoka sina uhai. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Wakati wote nimetengwa na hicho kitu, siwezi kwenda mbali zaidi, siwezi kufanya zaidi, kwa sababu hicho ndicho uhai wangu. Neno ndio uhai wangu, neno ndio chanzo changu, neno ndio asili yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ninakufundisha, sihubiri, nataka uelewe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unafahamu Mungu alipokuwa anaumba mbingu na nchi, alipomuumba mwanadamu alisema na tumfanye. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Alisemaje?
Na tumfanye.
Na tumfanye mtu. Maana yake aliongea yeye na nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake hiyo mtu alitoka, Bwana Yesu asifiwe, ndani yake.
Haleluya. Haleluya.
Biblia inasema Mungu akafanya mtu kwa mavumbi, alafu akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nini?
Nafsi hai.
Nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Maana kabla hapo ilikuwa ni udongo tu, lakini alipopuliziwa pumzi, nafsi yake ikaanza kuishi. Unajua Mungu alipoumba mimea na miti na majani, alisema na nini? Aliongea na ardhi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Alisema nchi na itoe kila mche. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kila mti kwa matunda yake, na nchi ikatoa vyote ilivyotoa. Alipotaka kuumba samaki na viumbe vya baharini, alisema na nani? Na bahari. Na ndio maana Bwana Yesu asifiwe, ukimtoa samaki kwenye maji hana muda mrefu.
Haleluya.
Nisikilize vizuri. Ushawahi kumtoa samaki kwenye maji? Hata kama ni mkubwa vipi, atalukaluka na mnaweza mkaona anacheza step vizuri sana, lakini kumbe ndio anaishia hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Ushawahi kumtoa samaki kwenye maji? Utaona mkia anacheza, wanasema akacheza kama kambale. Utamwona analukaluka, anabinuka, anafanya vyote, lakini kumbe ni dakika za mwisho ametenganishwa na chanzo chake. Kwa baada ya muda mfupi tu anakuwa si kitu. Ndivyo ilivyo watu wa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ukisimama katika mlima wa Mungu ukaangalia maisha ya wanadamu, utaona jinsi ambavyo wanajifurahisha kwa muda mfupi kwa anasa, huku wametengwa na Mungu. Ukiangalia kwa macho haya unaweza ukaona kama wanafurahia, ukiangalia kwa macho haya ni kama wana maisha, lakini kumbe muda wao ni mfupi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio kama wewe ukiangalia samaki baada ya kutolewa kwenye maji, Ataluka kila aina, lakini unajua baada ya muda mfupi ameisha. Nyofoa mimea kutoka kwenye ardhi, baada ya muda mfupi, kwa sababu imetenganishwa na chanzo chake, baada ya muda mfupi inanyauka. Kwa ili mimi niweze kuzaa matunda, inapaswa kuendelea kuwa hai, na uhai wangu unatoka kwenye neno la Mungu. Kwa sharti niunganishwe na neno la Mungu. Hebu sema sharti niungane na neno la Mungu ambalo ndilo chanzo changu.
Sharti niungane na neno la Mungu ambalo ndilo chanzo changu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unanisikia vizuri? Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unanisikia vizuri mtu wa Mungu?
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Sema sharti niunganishwe na neno la Mungu,
Haleluya. Sharti niunganishwe na neno la Mungu.
kwa sababu ndio ulikotoka wewe. Wakati wowote ule ambapo umejitenga na neno la Mungu, umejitenga na Mungu, unajifurahisha tu na anasa za muda mfupi, unajifurahisha tu na mwili kwa muda mfupi, lakini wakati wako unaishia. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Katika hiyo hiyo Yohana sura ile ya 15. Yohana Mtakatifu sura ile ya 15 mstari ule wa 4, nataka tusome. Yohana 15 mstari ule wa 4. Neno la Mungu linasema, Yohana 15 mstari ule wa 4, kaeni ndani yangu.
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake isipokuwa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Hebu fikiria Yesu aliongea kwa namna gani? Kwa sababu wakati natafakari, najiuliza alisemaje? Toni yake ilikuwaje? Kwa sababu maneno anaongea hapa sio ya kawaida. Anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Unaona, lazima kuwe na nini? Na muunganiko. Anasema kaeni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaelewa maana ya kukaa? Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja nikupe mfano.
Haleluya.
Ukiona mtu amekuja nyumbani kwako halafu hakai chini, Bwana Yesu asifiwe, unajua huyu ana nini?
Haleluya.
Ana haraka, hana muda hapa, anataka kufanyaje? Kuondoka, si ndio?
Amen.
Anapita tu. Kwa Yesu anaposema kaeni, maana yake settle down. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Tulia kana kwamba hamna tena kwingine. Anasema kaeni wapi? Ndani yangu.
Ndani yangu.
Mwambie jirani yako kaa ndani ya Yesu.
Kaa ndani ya Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema kaeni ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema nami ndani yenu.
Ndani ye
Hapo anasema kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake.
peke yake.
Naona kuuliza, nilifikiria alikuwa anaongeaje? Anasema kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake. Tunaelewa ya kwamba tawi linapata uhai kutoka kwa shina ambalo limeunganika na ardhi. Kwa anasema kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake, haliwezi kujitegemea lenyewe kama lenyewe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Lenyewe kama lenyewe haliwezi kuwa na matunda. Lenyewe kama lenyewe haliwezi kuwa na matokeo. Ajabu sana. Unajua, glory to God. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna wakati nikiangalia maisha ya watu, maisha ya wanadamu, naona kabisa suluhisho ni hili, lakini huyu anapumbazika na huku. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu.
Suluhisho ni hili hapa, lakini huyu yuko bize kutafuta huku, kwa hawezi kuona matokeo, na adui atamfanya endelee kuzunguka katika mduara ule ule bila kupata matokeo. Yesu anasema kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake, wewe peke yako haiwezekani kuzaa matunda. Ni lazima uwe umeunganishwa. Wewe peke yako huwezi kupata matokeo, ni lazima uwe umeunganishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unataka kumzalia Bwana matunda.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unataka Mungu atukuzwe katika maisha yako.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema kaa ndani yangu.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Sema nikae ndani yake na yeye ndani yangu.
Nikae ndani yake na yeye ndani yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mstari wa 5 anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Matawi
Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana.
sana.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema huzaa sana.
Haleluya. Huzaa sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema akae ndani yangu na mimi ndani yake, huyo huzaa, huzaa, huzaa sana. Lazima kuwe na matokeo, kwa sababu ameunganishwa, yuko hai, anaishi. Lazima kuwe na matokeo. Anasema maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Lolote.
Bwana Yesu asifiwe. Ni neno la Mungu.
Haleluya.
Maana yake vitu vingine vyote ni uongo. Hata kama unafanya jambo fulani, kama hujaunganishwa, hamna kitu unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Mstari ule wa 7 anatuelezea vizuri kabisa, anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa.
Mtatendewa
Anasema hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana.
sana.
Sikiliza, hata siri ya maombi iko hapa. Unasema ninaomba lakini sipati matokeo. Ninaomba kwa sababu sioni majibu. Ninaomba, iko hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema mkikaa ndani yangu na neno langu. Hebu sema neno la Mungu likikaa ndani yangu.
Neno la Mungu likikaa ndani yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema ombeni lote nanyi mtatendewa. Alafu anasema hivyo hutukuzwa Baba. Oh, haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Kuna mtu ananisikiliza vizuri hapa? Unanisikiliza vizuri? Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Oh, asante Yesu Kristo.
Asante Lord.
Kwa haiwezekani pasipo Mungu. La sivyo umepotea. Haiwezekani pasipo Mungu. Utanyauka. Muda wako ni mfupi tu, utanyauka. Hakutakuwa na matokeo ya kudumu, hakutakuwa na matokeo ya milele. Pasipo Mungu utapita duniani kana kwamba hukupita. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa lazima uunganishwe na chanzo chake. Lazima niunganishwe na chanzo changu.
Lazima niunganishwe na chanzo changu.
Okay, Luka sura ya 6 mstari 47 mpaka 48. Yesu Kristo aliongea maneno haya. Luka sura ya 6 mstari wa 47 mpaka wa 48. Luka 6 mstari wa 47 mpaka ule wa 48. Anasema kila mtu ajaye kwangu.
Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba, na kulipokuja gharika, mto uliishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa kuwa imejengwa vizuri.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unasikiliza hivyo? Anasema kila mtu ajaye kwangu. Hebu sema kila mtu anayekuja kwa Yesu.
Kila mtu anayekuja kwa Yesu
Anasema na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake. Anasema sio tu kila anayekuja kwangu atakuwa na matokeo, ila anayeyasikia. Hebu sema anayeyasikia na kuyatenda.
anayesikia na kuyatenda
Biblia inasema iweni watendaji wa neno, sio wasikiaji tu.
tu.
Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi ni mtendaji wa neno.
Haleluya. Mimi ni mtendaji wa neno.
Glory to God.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema nitawaonyesha mfano wake. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana.
Sana.
Wow.
Glory.
Hujasikiliza vizuri. Mtu yeyote yule anayelisikia neno la Kristo na kulishika na kulitenda, maana yake ni mtu anayejenga nyumba akichimba msingi chini. Ngoja nikuulize tu, umewahi kuona nyumba zinajengwa? Ukitaka kujenga nyumba ya miti wala huna shida, unachimba tu futi 1 kwenda chini tayari.
Ukitaka kujenga nyumba ya tofali kidogo unaingia futi 3-4. Ukitaka kujenga gorofa, Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kinachotokea nini?
Unaenda chini sana.
Unaenda chini sana. Kwa hapa Yesu Kristo haongelei nyumba ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Haleluya.
Glory to God. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unanisikia? Angekuwa anaongelea nyumba ya kawaida angesema tu unajenga. Anasema anachimba chini sana mpaka mwamba, kwa sababu hii nyumba itaenda juu sana. Hii nyumba ina lengo fulani ya kudumu. Kwa anasema mtu huyu anayesikia na kutenda atakuwa hivyo. Anasema upepo ukija, mafuriko yakaja, sijui jua likawaka, nyumba itaendelea kufanyeje? Kusimama. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hebu sema nyumba itaendelea kusimama bila kujali nini kinatokea, kwa sababu imejengwa nini?
Nyumba itaendelea kusimama bila kujali nini kinatokea.
Juu ya mwamba, chini sana. Mwamba upatikane juu juu, unapatikana chini sana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Maisha yako unayajenga na nini? Misingi ya maisha yako imejengwa juu ya nini? Misingi ya kila kitu unachokifanya umejenga juu ya nini? Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kitaweza kustahimili upepo ukija, mvua ikinyesha, mafuriko yakija, bado utasimama. Tusome mstari unaofuata. Anaongelea huyo mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema mfano wa mtu, lakini yule
Lakini yule aliyesikia ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi. Mto ukaishukia kwa nguvu, ikaanguka mara, na maangamizi yake ya nyumba ile yakawa makubwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema asante Yesu Kristo kwa neno lako asubuhi ya leo.
Asante Yesu Kristo kwa neno lako asubuhi ya leo.
Hivi unaelewa eh? Mungu anapoanza kitu na mtu hana haraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza analitumia neno lake kumtengeneza huyo mtu, ndio anachimba kwenda chini sana, kwa sababu anataka kuwekeza juu sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anatengeneza huyo mtu kwa neno lake, na inachukua muda, lakini taratibu anamtoa utukufu hata utukufu. Taratibu kile kitu ambacho kinajengwa kinaanza kuonekana. Unanisikiliza vizuri?
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kinaanza kuonekana kadri siku zinavyoenda, kinaanza kuonekana. Kwa anasema yule anayesikia na kuyatenda ni kama mtu ambaye anajenga nyumba yake juu ya ardhi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Unajua Mungu huwa, mimi nasema Mungu anamtoa mtu mavumbini na kumketisha nani? Na wakuu, ndio neno la Mungu. Lakini shetani anamtoa mtu juu na kuja kumgalagaza chini.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio maana unakuta watu walikuwa juu sana, alafu ghafla wakawa chini, ghafla wakawa si kitu tena, kwa sababu walijenga juu ya ardhi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Walijenga juu ya nini? Ya ardhi. Sema neno la Mungu ndio ujasiri wangu.
Neno la Mungu ndio ujasiri wangu.
Neno la Mungu ndio uhai wangu.
Neno la Mungu ndio uhai wangu.
Neno la Mungu ndio mwongozo wangu.
Neno la Mungu ndio mwongozo wangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sikiza, lazima ukusudie kuyajenga maisha yako kwa neno la Mungu, la sivyo unapoteza muda. Kila kitu chako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Miaka mingi ya nyuma niligundua ya kwamba okay, ili niweze kufanikiwa, ili niwekeze maisha yangu katika hiki ninachokifanya, Lazima nibadilishe mambo yangu yote. Kwa maisha yangu sijayajenga kwa hekima za kidunia, hata kama zinaonekana ni sawa. Sijajenga kwa hali zinazoonekana, ila nimeyajenga kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kwa neno la Mungu.
Haleluya. Kwa neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Chochote kile unachokifanya, anza na msingi wa neno la Mungu. Neno linasemaje kuhusu hiki? Neno linasemaje kuhusu haya? Litafsiri maisha yako. Neno la Mungu litafsiri mitazamo yako, litafsiri fikra zako.
Haleluya.
La sivyo upepo utakapokuja, gharika itakapokuja, sio kwamba Mungu analeta majaribu, ila ni wakati wa gharika. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Na imekukuta wewe umejenga juu juu tu.
Bwana Yesu.
Sema lazima nijengwe kwa neno la Mungu.
Lazima nijenge kwa neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mojawapo ya vitu ambavyo hutakiwi kuleta mtani ni neno la Mungu.
Haleluya.
Huduma ya neno la Mungu katika maisha yako. Huduma ya neno la Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Litafakari neno la Mungu. Liruhusu neno la Mungu likubadilishe. Liruhusu neno la Mungu likupe uelewa. Usijenge afya yako juu ya nini wataalamu wanasema. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Nisikilize vizuri. Usijenge afya yako kwa sababu dokta fulani kasema hivi na hivi. Angalia neno la Mungu. Kwa sababu madokta wana mwisho wao, lakini neno halina mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu.
Uchumi huu una namna zake, lakini neno la Mungu halibadiliki, linadumu milele. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unanisikia vizuri mtu wa Mungu?
Amen.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa usiletee utani huduma ya neno la Mungu katika maisha yako. Liruhusu neno likubadilishe. Hebu sema niliruhusu neno la Mungu linibadilishe.
Niliruhusu neno la Mungu linibadilishe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa neno linapokujenga, haijalishi changamoto gani inakuja, haijalishi ugumu gani unakuja, zitakapokuja zitakukuta umesimama. Zitakapokuja zitakukuta una msingi imara. Zitakapokuja utakuta lile neno ndani yako linazalisha linachosema. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Hawezi ukanikuta nimeyumba katika maisha yangu kwa sababu nimejengwa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nimejengwa. Naelewa jinsi ya kutumia mifumo ya ulimwengu kwa faida yangu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Neno linaleta suluhisho. Neno linaleta majawabu ya kila swali. Na nakwambia wakati mwingine ukiangalia maisha ya wanadamu unashangaa jinsi ambavyo wanapapasa pasipo Mungu. Kwa wanasema labda hiki, labda hiki, lakini neno la Mungu ni nuru. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Litakupa kujua ni hiki, niende huku, nifanye hiki, nishughulike na hiki. Sasa ukiwa haujaunganishwa, oh, Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema lazima niunganishwe.
Lazima niunganishwe.
Unanisikia vizuri mtu wa Mungu?
Amen.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Unanisikia vizuri?
Haleluya.
Dhamiria. Dhamiria kuweka mkazo katika neno la Mungu katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Sema mimi ni mwana wa Mungu.
Mimi ni mwana wa Mungu.
Come on, sema tena mimi ni mwana wa Mungu.
Mimi ni mwana wa Mungu.
Ninatokana na Mungu. Ni mwenye haki wa Mungu.
Ninatokana na Mungu. Ni mwenye haki wa Mungu.
Nina uhai wa Mungu ndani yangu.
Nina uhai wa Mungu ndani yangu.
Nimeshinda, nimeshinda kwa sababu aliye ndani yangu ni mkuu.
Nimeshinda. Nimeshinda kwa sababu aliye ndani yangu ni mkuu.
Unajua mimi siwezi kufikiria kwamba nimeshindwa. Haiwezekani. Wala siwezi kusema kwamba nimeshindwa.
Haleluya.
Siwezi kusema nina hofu. Haiwezekani. Siwezi kusema ninaumwa. Wala haiwezi kuumwa. Siwezi kuumwa. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kusema nimekwama.
Haleluya.
Nimekwama wapi? Nani wa kunikwamisha? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Siwezi kusema niko njia panda. Niko njia panda. Haiwezekani.
Sijui cha kufanya, sijui. Ninaye Roho Mtakatifu ndani yangu, nakosaje kujua? Nimechanganyikiwa, nimechanganyikiwa. Amani ya Kristo iko ndani yangu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaona kabisa ya kwamba nikilishika neno la Mungu ninatembea kifua mbele kabisa wakati wote.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Sikiliza, watu wengi wanaishi hivyo walivyo kwa sababu wanasikiliza ya dunia. Dunia inaongelea kuchanganyikiwa. Dunia inaongelea mambo magumu. Dunia inaongelea hofu za magonjwa. Dunia inaongelea matatizo, lukuki, laana, wachawi, kila kitu. Lakini sio mimi. Hebu sema sio mimi.
Sio mimi.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Sema tena sio mimi.
Sio mimi.
Nina neno la Mungu ndani yangu na nimelishika.
Nina neno la Mungu ndani yangu na nimelishika.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Sema nakataa kuchanganyikiwa.
Ninakataa kuchanganyikiwa.
Sema tena nakataa kuchanganyikiwa.
Nakataa kuchanganyikiwa.
Siwezi kuchanganyikiwa.
Siwezi kuchanganyikiwa.
Oh, haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Sinakataa kufadhaika.
Nakataa kufadhaika.
Sema tena nakataa kufadhaika.
Nakataa kufadhaika.
Ukuta mtu yuko sasa, wewe tena mwenye kuushinda ulimwengu umedu, yani hata sielewi. Uelewi vipi? Kwani Roho Mtakatifu ameondoka ndani yako? Come on, come on, come on. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu fikiria, fikiria tu wanafunzi wangemkuta Yesu amejishika kiuno, mambo.
Hallelujah.
Hey, jamani haya mambo, mbona dunia sikuzania kama iko hivi? Isingewezekana. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anawaambia duniani mnayo dhiki, lakini mimi nimefanyaje?
Nimeushinda ulimwengu.
Nimeushinda ulimwengu na mambo yake. Sema nimeushinda ulimwengu.
Nimeushinda ulimwengu.
Oh, sema tena nimeushinda ulimwengu.
Nimeushinda ulimwengu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa neno linakupa kuona, linakupa kusikia tofauti.
Hallelujah. Hallelujah.
Ndio maana lazima uunganishwe nalo.
Glory.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kadri ambavyo unaangalia kushoto, unaangalia kulia, unasikiliza vinginevyo, unazama, unapoteza uelekeo.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anataka mashujaa.
Hallelujah.
Hebu sema mashujaa.
Mashujaa.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwambie jirani yako unganika na neno la Mungu.
Unganika na neno la Mungu.
Okay, nitafanyaje sasa? Lazima nilisikilize sana.
Hallelujah.
Na kusaidia hapo. Lazima nilisikilize zaidi neno kuliko chochote kile.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Nilisikilize kuliko chochote kile. Lazima nilisome Biblia yangu, nisome, nihakikishe mambo ni yale yaliyoandikwa mule.
Hallelujah.
Niwe na daftari langu nipitie. Lazima niliseme neno. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Nilitafakari, niliseme kwa kinywa changu kadri iwezekanavyo.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Na kadri ninavyosema linakuwa na nguvu juu yangu. Najua hata wokovu wako ulipatikana kwa ukiri wa kinywa chako. Kwa kinywa chako ndiyo kina uzima, ndiyo kina mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa haitoshi tu kulisikia, haitoshi tu kulisoma, unatakiwa uliseme hilo neno.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Oh, glory to God. Hebu simama kwa miguu yako kwanza.
Hallelujah.
Zene branda ligra hasataka. Nataka niendelee lakini Roho wa Bwana anajishikilia hapo. Zakabra andelegesikanakayate. Alana subra atekeba. Serekesikataka. Hebu jiweke sawa, jiweke sawa kwanza. Jinyoshe hivi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Unga na mkono wako juu hivi. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mshukuru Mungu kwa maneno yako, afu nikuongoze kitu. Zanda lagabrahasataka. Asante Roho wa Bwana. Asante kwa neno lako. Asante kwa neno lako.
Asante kwa neno lako.
Mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na furaha.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na furaha.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na amani.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na amani.
Nina amani nyingi, nina nguvu nyingi, nina uwezo mwingi, kwa sababu ya yeye aliye ndani yangu, aliye utoshelevu wangu, aliye nguvu, aliye nuru ya maisha yangu.
Nina amani nyingi, nina nguvu nyingi, nina uwezo mwingi, kwa sababu ya yeye aliye ndani yangu, aliye utoshelevu wangu, aliye nguvu, aliye nuru ya maisha yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ngoja nikuelezee kitu. Najua ni zaidi ya kusema tu huku umelaza kishingo, haitaleta matokeo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa usiseme ili kuniridhisha. Kama unataka kusema hivyo bora ukae. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nakufundisha kupigana vita.
Haleluya. Glory.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua vita ya kwanza sio na shetani.
Haleluya.
Vita ya kwanza ni ya wewe, vita ya imani. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kushikilia lile neno la Mungu linalovyosema kuhusiana na wewe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Ndio anasema nimevipiga vita vizuri vya nini?
Bwana Yesu asifiwe. Vya imani.
Vya imani. Kwa wakati mazingira yanakuonyesha tofauti, wewe unalishikilia lile neno. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ndio vita.
Haleluya.
Na katika ufalme wetu hakuna unyonge. Sema hakuna unyonge.
Hakuna unyonge.
Hakuna nafasi ya udhaifu.
Hakuna nafasi ya udhaifu.
Hakuna nafasi ya ulegevu.
Hakuna nafasi ya ulegevu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ufunuo inasema hakuna kinyonge kitakachoingia katika ule mji.
Haleluya. Haleluya.
Sema mimi sio mnyonge.
Mimi sio mnyonge.
Mimi sio dhaifu.
Mimi sio dhaifu.
Nina nguvu.
Nina nguvu.
Nina nguvu.
Nina nguvu.
Nimejaa Roho.
Nimejaa Roho.
Roho Mtakatifu yuko ndani yangu.
Roho Mtakatifu yuko ndani yangu.
Roho Mtakatifu nguvu yangu.
Roho Mtakatifu nguvu yangu.
Roho Mtakatifu utoshelevu wangu.
Roho Mtakatifu utoshelevu wangu.
Roho Mtakatifu hekima yangu.
Roho Mtakatifu hekima yangu.
Sio mjinga mimi.
Sio mjinga mimi.
Hekima ya Mungu iko ndani yangu.
Hekima ya Mungu iko ndani yangu.
Inafanya kazi ndani yangu.
Inafanya kazi ndani yangu.
Hakuna kuchanganyikiwa.
Hakuna kuchanganyikiwa.
Hakuna kupungukiwa.
Hakuna kupungukiwa.
Hekima ya Mungu inaniongoza katika njia inayofaa.
Hekima ya Mungu inaniongoza katika njia inayofaa.
Hakuna uhitaji.
Hakuna uhitaji.
Nina vitu vyote.
Na vitu vyote.
Vitu vyote ni vya kwangu.
Vitu vyote ni vya kwangu.
Bwana ananitimilizia.
Bwana